Tuangazie suala hili ambalo huenda likakuathiri Jumatatu kwa sababu hali ya sintofahamu imetanda katika sekta ya uchukuzi baada ya muungano wa wamiliki wa matatu kutangaza mgomo wa kitaifa uliopangiwa kufanyika Jumatatu, huku viongozi wengine wakitangaza kuwa mgomo huo umesitishwa kufuatia mazungumzo kati yao na wawakilishi wa waendesha bodaboda. Muungano wa wamiliki wa matatu unasema hatua hiyo inalenga kushinikiza serikali kuchukua hatua dhidi ya ongezeko la visa vya uharibifu na uchomaji wa magari ya uchukuzi wa umma, hasa baada ya ajali za barabarani. Haya yanajiri wakati mvutano ukiendelea Eldoret, ambako kumeshuhudiwa makabiliano kati ya polisi na waendesha bodaboda na maafisa wa kaunti kufuatia kifo cha mwendesha bodaboda katika mazingira tatanishi. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Wanachama wa muungano wa wamiliki wa matatu wamesisitiza kuwa mgomo uliopangwa kufanyika Jumatatu Februari 2 bado upo, wakisema serikali imeshindwa kushughulikia changamoto zao za kiusalama kwa muda mrefu. Wanasema ongezeko la mashambulizi na uchomaji wa magari ya uchukuzi wa umma hasa baada ya ajali limewaacha waendeshaji katika hatari kubwa na kusababisha hasara kubwa.
Across the country, the vehicles are being attacked and torched in broad daylight, mainly following road accidents, while law enforcement responses remain weak, delayed, or completely absent.
We need to be protected, and these goons who are touching our vehicles should be brought to book.
Monday, we are going to make sure that there is no movement in Kenya. It's not about Nairobi.
Wakati hayo yakijiri jijini Nairobi, katika ukumbi wa polisi wa South C, kundi lingine la viongozi wa matatu lilifanya mkutano wa pamoja na maafisa wa polisi pamoja na wawakilishi wa bodaboda ili kutatua mvutano uliokuwepo kati ya sekta hizo mbili za uchukuzi. Baada ya mkutano huo, viongozi hao walitangaza kuwa mgomo huo umesitishwa, wakisema makubaliano yameafikiwa ili kukomesha ghasia ikiwemo uchomaji wa magari.
We must be firm as the security sector, na sisi kama viongozi wa bodaboda na wale bodaboda wengine wazuri wenye wako pale nje, kwa maana huwa wanaona, wacha tushike huyu culprit mmoja tumpeane.
Wakati huo huo, sehemu ya waendesha bodaboda imejitenga na tuhuma za kuhusika katika visa vya uteketezaji wa magari. Chama cha Digital Boda Drivers na Deliveries Association of Kenya kinasema wanachama wake hawahusiki na vitendo vya kiuhalifu na kimetoa wito kwa mamlaka kuwachukulia hatua kali wahusika binafsi.
This action do not represent the boda boda sector and must not be used to justify the collective punishment of law-abiding riders.
Wadeal na wahalifu, wasiseme ni watu wa boda ndio wanachoma magari yao.
Huko Eldoret, shughuli za biashara na usafiri zilikwamishwa Ijumaa baada ya kuzuka kwa makabiliano kati ya waendesha bodaboda na maafisa wa utekelezaji wa sheria ya kaunti. Maandamano yalifuatia kifo cha dereva wa bodaboda, huku waandamanaji wakidai kuwa maafisa wa kaunti walimkamata na kumshambulia mwenzao jioni ya Alhamisi, madai ambayo maafisa hao wameyakanusha vikali. Kadri hali ya sintofahamu inavyoendelea, waendeshaji wa matatu bado wamegawanyika kuhusu ni msimamo upi wa kufuata, huku macho yote yakielekezwa Jumatatu ili kuona kama mgomo uliopangwa utaendelea.
Mimi nitakwambia jipange mapema kabla ya Jumatatu hayajakukumba.